Picha linaanza yule abiria alopakiwa nkasa dada watu sio anachukuliwa msukule na yeye, maana mtu alimezwa akarudi akawa haonekani. Jana namuona yule kaka kampakia abiria, ndo aliponimaliza nguvu. Nilikaa kwanza nikamwangalia. Na hivi kweli jamani, Hasani huyu huyu ninayemjua mimi, nikasubiri apakie wa pili akienda hivi ndo nikamwangalia kwa makini kumuona kwamba yule kweli ni nani? Hasani.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida bana, sisi ni kukujuza matukio yanosumbua mtaa. Leo tumemtembelea mama yetu Mama Salama bana, ana habari juu ya kijana ambaye alimezwa na joka akatapikwa, na inasemekana kuwa huyo kijana toa kazua gumzo tena mtaani. Sasa tumekuja kwa mama yetu Mama Salama bana, ana habari kamili. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Hasani mzima, ijapokuwa wewe sio mama yake, najua unafahamu taarifa za Hasani, ni mzima lakini
Kwa kweli ni mzima. Kwa nilivyomuona mimi mzima.
vipi kwa mara ya kwanza unaonana na Hasani, uliamini kuwa ni yeye au ilikuchanganya zaidi?
Kwanza picha linaanza yule abiria alopakiwa nkasa dada watu sio anachukuliwa msukule na yeye, maana mtu alimezwa akarudi akawa haonekani. Jana namuona yule kaka kampakia abiria, ndo aliponimaliza nguvu. Nilikaa kwanza nikamwangalia. Na hivi kweli jamani, Hasani huyu huyu ninayemjua mimi, nikasubiri apakie wa pili akienda hivi ndo nikamwangalia kwa makini kumuona kwamba yule kweli ni nani? Hasani.
Kwamba unataka kuniambia kwamba Hasani amerudi katika shughuli zake za bodaboda, yani uendeshaji pikipiki?
Anaendesha kawaida kabisa.
Kawaida tu.
Nimemuona mimi jana kwa macho yangu, labda kama wa mchongo, lakini nimemuona kwa macho yangu Hasani hivi.
Na baada ya wewe kumuona ulimuita umsalimie au ilikuwaje? Kwa sababu najua wewe na Hasani mnafahamiana kabisa na najua huwa anakuita mama.
Kikweli sikumuita. Unajua mtu ambaye alishamezwa akarudishwa, huwezi kumshobokea haraka haraka, maana shobo zako zisije zikakuponza. Mimi kwa hiyo nikawa naogopa kwa kweli, nimebaki tu namshangaa, nimepigwa na bumbuazi. Kwa maana ya kwanza kushangaa tukio kubwa kama hilo la kumuona Hasani na akiwa amepakia abiria.
Na wewe ulivyomuona unahisi kwamba yeye alikuona?
Hapo ndo sijajua. Ila mimi nilishangaa mwenyewe kwa kweli nilivyomuona. Ila yeye kwa kusema ameniona sitaki kuielezea sababu sijajua, sababu yeye alikuwa anaendesha na amepakia abiria. Sasa sijui kama aliniona kwa sababu ya hizi nywele zangu, labda kaya aliwahi kuniona akanikazia.
Lakini ulivyomuona nahisi Hasani kabla ya matukio yote kumtokea ulikuwa unamfahamu, ila baada ya wewe kumuona sasa hiyo juzi, ni mabadiliko gani ambayo uliyaona kwa yule kijana? Labda unasema da, amebadilika sana. Na amebadilika nini?
Mimi namuona tu kapungua. Sijaona mabadiliko mengine yoyote ila tu kapungua.
Na kwa sasa hivi anaishi wapi? Maana nasikia dada yetu alimkataa, rafiki yako kipenzi, nasikia alimkataa. Kwa sasa anaishi wapi Hasani?
Yupo kwao kwa mama yake.
Kwa pale pale. Na kwa jinsi ulivyomuona, hatukutarajia kama Hasani atarudi katika uendeshaji bodaboda, maana ni ilisemekana kuwa mipesa imejaa, ni tajiri. Sasa na yeye ile neema mama yake inamshukia na yeye pia. Huo tajiri umefikia wapi tena mpaka saizi anaamua kurudi tena kuendesha pikipiki?
Kwa kweli hapo sijajua kuhusu utajiri wao wala kuhusiana na hela zao, sababu sijapata bahati ya kuongea naye.
Na baada ya wewe kumuona Hasani, ni taarifa zipi ambazo ulimfikishia mke wake mpenzi? Maana ninaamini wewe huwa ukai na jambo, friji lako haligandishi. Kwa hiyo baada najua kumuona Hasani, ulimpigia simu Latifa au ulikimbia kwa Latifa au ulichukua, yani ulifanya nini pale ili kumjuza mke wake kipenzi?
Kwa kweli sikumwambia, sitaki kuongea unafiki. Kweli friji langu bovu, lakini kwa jana nilivyomuona, si unajua mshtuko, sababu hata mimi mwenyewe sikutegemea kama nitamuona tena Hasani. Kwa ule mshtuko mimi ulinilegeza viungo, sitaki kuongea uongo. Nilichokifanya pale, nikatoka pale nikaenda mpaka kwangu. Nikaingia kwenye mawazo, nawaza yule ni Hasani au macho yangu. Yaani nabaki tu najiuliza maswali mwenyewe kwa kweli. Sikufanikiwa kwenda kwa Latifa jana, fuata sikwenda sababu hata jana sijajua mahudhurio ya mtoto wake anaendeleaje, ila jana sikukanyaga kwake kwa kweli.
Sasa Hasani amepatikana, Hasani ameonekana, ili hali sisi hatujamuona na watazamaji pia najua wanatamani sana wamuone. Vipi kuhusu mama yake bana? Mara ya mwisho ulisema anatapatapa, haonekani, na ikasemekana kuwa amemezwa na joka, lakini hatuja prove, yani hatujahakikisha, hatujathibitisha hizo habari. Una taarifa zozote juu ya mama yake Hasani mpaka hivi sasa?
Hapana kwa kweli.
Hamna.
Sina taarifa zozote kuhusiana na mama Hasani kama kweli kamezwa au ndio hivyo kapotea tu kimazingara na yeye. Nadhani labda ukweli kamili atakuwa nao Hasani.
Kumpata Hasani ndo kazi sasa. Unaweza kutusaidia?
Kumpata Hasani sio kazi. Yule ni boda boda.
Anapatikana.
Ukienda tu kijiweni kwake dakika 0 tu anapatikana.
Sasa kwa wewe unavyohisi ile mienendo na ile hali alionayo Hasani na ile hali alionayo mama Hasani kwamba amefikia hatua mpaka haonekani, je, zile pesa kweli kuna uhakika wa pesa zozote zitakuwepo au ilikuwa ni danganya toto tu, au alikuwa anatufanya sisi kama, au ilikuwa ni igizo tu linatengenezwa ili watu wajue kwamba huu utajiri upo hivi? Ilikuwa ni igizo au ilikuwa ni uhalisia wa kweli kabisa? Maana mpaka saizi hatuoni mabadiliko yoyote.
Mabadiliko lazima yashindikane kuonekana kwa sababu bado mama Hasani alikuwa anapishana nao kwenye masharti.
Alikuwa anapishana nao.
Kama una kumbukumbu mara ya mwisho alitaka Hasani azikwe akiwa mzima. Kwa hiyo hapo sasa ina maana kuna utofauti tayari kati yake na hiyo mizimu yake, bado hajakaa sawa kwenye masharti. Unajua masharti mengine unapewa ni magumu. Kwa hiyo anashindwa kuyatimiza, ndio maana labda anashindwa kufanya matumizi ya hizo hela.
Lakini mama Salama, hiki kitu inabidi mimi nikwambie, nikufikishie ujumbe wa watazamaji. Wanasema hayo yalikuwa ni maigizo, na kama yasingelikuwa maigizo basi hata mabadiliko kidogo yangeonekana. Hata zile pesa ambazo wanasema kwamba zilikuwa zinadondoka zinadondoka, kwa nini hata hizo pesa hazitumii? Ni kweli yale yalikuwa ni maigizo? Wajibu watazamaji.
Kiukweli sio maigizo. Yule mama kweli anaishi kwenye mazingira hayo na maisha ya kifilmason. Ila sasa masharti yao ni magumu. Kwani sisi zile hela za kudondoka si hatuzipendi? Hata wewe ukiambiwa saizi kuna hela unapewa wewe uzipendi?
Tunapenda.
Sasa kwa hiyo yani ni vitu ambavyo wanapishana kwenye masharti. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni masharti. Unaona sasa kujua kama masharti yalivyo magumu, yeye mwenyewe muhusika haonekani. Kwa hiyo mama mtu alikuwa mara kwanza kama kapagawa alivyoambiwa ambayo habari ya kuzikwa mwanae na mtoto wake ndio huyo huyo kama jicho. Kwa hiyo hapo wameshindana, naona masharti sasa sijajua wamemchukua au lile joka limemmeza na yeye. Yaani hapa sasa hivi wote tumebaki na question mark, ila jibu kamili jamani atalileta Hasani kwamba imekuwaje kuhusu mama yake.
Mimi Mama Salama saizi naweza nikatoa comment yangu kwamba saizi umeanza kuwa mzembe bana, kwa sababu taarifa kama hiyo sisi tulikuwa hatuna haja ya kwenda kumtafuta Hasani, tulikuwa hatuna haja ya kumtafuta mtu yoyote, maana sisi tukifika kwako tunaamini habari kamili ipo kwako. Sasa unaweza kukubali kuwa saizi umeanza kuwa mzembe?
Sijawa mzembe ila ni ubize pia wa kimaisha. Na vile vile sijawa mzembe, hizi habari za mafilmason sio za kushoboka shoboka. Unaweza kushangaa umegeuka kibao kafara ukaamba utolewe wewe. Hata kweli mimi nitolewe kafara mwenzenu aka.
Kwa hiyo kumbe na wewe saizi ni muoga sasa tuseme.
Kwenye mafilmason muoga. Kwenye wachawi wachawi tunapambana tu, lakini kwenye ufilmason wale wazee wa kubadilika kutaka damu dakika 0. We, sio kweli.
Kumbe Mama Hasani ni mwepesi tu, Mama Salama ni mwepesi, maana ulisemaga wewe ni mzito hakuna anayekuweza bana. Sasa mama kunyosha mikono kabisa.
Mimi ni mzito lakini sio kwa mafilmason jamani. Filmason wale viumbe wengine, wale mambo yao damu. Kila kitu kidogo damu. Si bora hata mwingine anakuroga unakuwa mguu, unalogwa mkono, unalogwa hivi damu. Jitu linataka damu any time. Wewe.
Sawa Mama Salama, sasa hatujajua huyo Hasani atazikwa au vipi. Sisi tunataka tumtafute Mama Hasani tuweze kujua nini kinachoendelea, lakini Mama Hasani kumpata kwa kweli imekuwa kazi sana. Kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa, unaweza kuambia nini?
Kiukweli haya mambo ya mama Hasani ni mazito. Sio kama mnavyoyaangalia tu mnaona kama maigizo, ila ni mazito. Kwa upande wake na familia yake ni mazito sana. Sasa jiulizeni, mama haonekani, mtoto yupo. Nitasema mambo sio mazito haya. Na majibu ya kuhusiana na mama kaenda wapi, imekuwaje, yote atatupa jibu kamili jamani Hasani. Leo nitafanya juu chini, watawapa jibu kuhusu Hasani. Yaani Hasani leo ndo ataongea ukweli kuhusu mama yake na yote alofanyiwa na mama yake.
Bana, Mama Salama yupo tayari kutupeleka kwa Hasani tuweze kujithibitisha hizo habari na Hasani maadamu yupo. Lakini sasa Mama Salama, si tuna shaka, je, Hasani anajitambua na anajua kule alikokuwa na anajua alichofanyiwa?
Siwezi kuijibia hiyo kwa sababu Hasani yupo jamani. Narudi pale pale. Mimi siwezi sababu mimi sikwenda naye huko kuzimu. Sikumezwa naye mimi. Na labda kale katoto kenyewe kanaweza kujieleza na kenyewe. Labda kangetueleza, ila mpaka leo kale katoto kenyewe hajawahi kutueleza chochote.
Unaweza kukuta kafumbwa akili bana, yani kahamishwa ulimwengu mwingine kabisa, yani hajui chochote kinachoendelea. Huoni kama tunaweza kuwa tunapoteza ni muda?
Ndio tunataka tujue na babake kweli kumbukumbu naye zimezima.
Basi watazamaji, sisi bana ngoja tutafanya liwezekanalo tuweze kumpata huyo kijana Hasani ambaye kwa kweli amepitia katika hali fulani hivi ambayo haisimuliki. Wewe kwa mara ya kwanza utahisi kama watu wanaigiza, lakini kwa kweli uhalisia wa huyo kijana ni mgumu. Sisi tutamtafuta, tutaongea naye. Mama Salama, asante kwa muda wako mama.
Oh. Haya, asante.
Haya.